Shirika la Umoja wa Mataifa linalojihusisha na elimu, sayansi na utamaduni UNESCO tawi la Tanzania kwa kushirikiana na Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo limewaomba wanamichezo kwa ujumla kushirikiana katika kuhimiza amani na usalama na kuendeleza mahusiano baina ya mataifa mengine. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Rai hiyo imetolewa jijini Dar es Salaam kufuatia Tanzania kuridhia mkataba wa kimataifa wa kudhibiti matumizi ya dawa zisizoruhusiwa michezoni na kudhibiti mbinu zote zinazoharamishwa michezoni. Kaimu katibu mtendaji wa Tume ya Taifa UNESCO Tanzania Moshi Kimizi amesema kufuatia mkataba huu ambao Tanzania imeridhia, wanamichezo wanatakiwa kutojihusisha na matumizi ya dawa za kuongeza nguvu, huku afisa programu ya sayansi, jamii na masuala ya sanaa wa UNESCO Rehema Horela akisema jamii inatakiwa kuelewa na kukubaliana na sheria hii. Kwa upande wake Richard Kunzi kutoka Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo ameeleza kwa nini Tanzania ilichelewa kuridhia mapema mkataba huo.
Matumizi ya dawa na mbinu haramu katika michezo yanaleta matokeo ambayo sio ya haki na wala hayana usawa katika michezo, na athari mbalimbali hujitokeza za kisaikolojia na kiafya kwa wachezaji na hasa vijana wetu.
Sisi kama Tume ya Taifa ya UNESCO hatuna budi kukipa uzito. Hasa moja ya vitu ambavyo UNESCO wanapigania sana ni masuala ya amani, amani kila sehemu, na ikiwa ni pamoja na kwamba ni pamoja na katika masuala ya michezo.
Zilianza taratibu za ndani za kuwashirikisha wadau kupitia ule mkataba na kuangalia vile vipengele vya mkataba ambavyo viko kwenye ule mkataba, kwa sababu ule mkataba una vipengele mbalimbali. Lazima upitie kila kipengele uangalie, je, nchi kama nchi ikiridhia kila kipengele kuna athari gani zinaweza kujitokeza au kuna manufaa gani?
Kabla ya Tanzania kuridhia mkataba huo katika bara la Afrika, nchi 7 tu ndizo zilikuwa hazijaridhia, na kwa Afrika Mashariki ni Tanzania pekee ndiyo ilikuwa imebaki. Kwa sasa nchi zote za Afrika Mashariki zimeridhia mkataba huo. Nikiripoti michezo, mimi ni Emmanuel Mwakapotela,